Shalom, shalom. Mko na amani? Pia mi niko na amani, ndio maana nimekuja tusemezane. So, kuna topic nilikuwa nimesema tutaongelea na kitabu yenye itatu guide ni Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 28. Tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Kwanza tufikishe hapo tujue nini Mungu alikuwa ametuahidi. Then tutakuja tuangalie tukitoka kwa njia zake Mwenyezi Mungu nini ingine ingetupata, na ishatupata. Hakuna in fact kitu ambayo haijatimilika. Kitu tunastahili ni turudie Mwenyezi Mungu wa kweli wa pekee, na dunia itapona. Haihitajiki mambo mingi. So nitasoma na Kiingereza ama kwa Kiingereza tutafafanua tu direct, kwa sababu the law books are direct. Hii ustahili kuweka maneno yako venye imeandikwa, imeandikwa hivyo na istahili kubadilishwa, kwa sababu Mungu alikuwa anaongea na Moses direct. Ukisoma kitabu ya Numbers 12 from verse 5 to 7 utaona hiyo maneno inaelezewa vizuri hapo. 28, Deuteronomy 28 ama Kumbukumbu la Torati from verse 1 inaanza hivi: If you fully obey your God and carefully keep all his command that I am giving you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the world. You will experience all this blessing if you obey Lord your God. Sikiza, najua kuna wakora wanasemanga sheria ziliisha, commandments ziliisha. Hapa tumeambiwa all, na Yesu anakuja anahakikisha hakuna hata kadot. Matthew 5:17 to 19 kanaweza tolewa kwa sheria. Ni rahisi mbingu na ardhi ziishe, kwa sababu pia hizo zinakontroliwa na command, zinakontroliwa na word, kuliko hiyo neno moja tu ama kadot tu ka Torati kaondolewe. Na anasema Mungu anatuelezea, mkifuata hii nitawainua juu na ni waset apart. Yani tutakuwa tukifuata sheria zake Mwenyezi Mungu tutainuliwa juu na yani hata hizi dunia zingine zikituangalia ama hizi kabila zingine zikituangalia zinaona ni kweli hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu. Hawa Mwenyezi Mungu amewatenga ama amewahifadhi kama watoto wake. Lakini sasa tuko hapo tukiimba, mko hapo mkiimba, ndiye ameniweka huru. Ujui ni huru gani Yesu alikuweka, na unashinda hapo ukiimba ati sheria zenye zilikuwa zinakuhukumu sasa haziuko. Juu mnafuata baba yenu shetani, na huyo mkora alitumia Paulo kuja kuchanganya wanadamu. So Mungu anasema tukizifuata, sikiza mambo yenye tuna miss juu ya kuwa na kiburi. Sikiza mambo yenye tunakosa juu ya kiburi yetu ya kusema sheria ziliisha, juu ya kiburi yetu ya kufuata watu badala tufuate Mwenyezi Mungu. Hebu sikiza hii mambo. Your towns and your field will be blessed. Your town and your fields will be blessed. Miji yetu na vijiji zitakuwa zimebarikiwa. Saa hii ujue tuko under curse. Miji haikaliki. Hizo ni demonstration. Ha? Life imekuwa expensive sana in towns. Ukienda kwa kijiji chakula hazimei. Yaani kumekauka tu hivyo. Unapanda kitu badala u harvest the good quality, unapata ni kama loss ulikuwa umewekelewa kwa shamba. Hata unaanza kujiuliza nililima ya nini?
Kwa sababu sometimes unapata unanunua fertilizer, unanunua mahindi on all kind of crops zenye unapanda, lakini ukiangalia production cost it is high than cost, yani than naitwaje, yani pesa zenye unahitajika kufanya hiyo ukulima na ukilinganisha na zenye utauza, unapata selling price iko chini ya your production cost. That means ni kama hasara unawekelea kwa shamba. Ukienda matown saa hizi makazi haziyuko, kazi saa hizi zinafungwa day in day out. Town haikaliki, demonstration each and every day after 3 days. Ni juu tulitoka kwa njia zake Mwenyezi Mungu tukaanza kufuata wanadamu. Na mtu yeyote amelaaniwa ni mwenye anafuatanga mwanadamu, ama ni mwenye ameweka trust yake kwa mwanadamu. Na hivyo sasa ndo tuko ati Ruto, ati Raila atasaidia. Tulikuwa tunasema Ruto atasaidia, saa hii ameweka maisha gharama. Raila hata akiingia hapo ataweka zaidi. Saa hii ni wakati ya turudie Mwenyezi Mungu. Sikia, tunaambiwa miji na vijiji zitakuwa zimebarikiwa. Saa hii mijini haikariki, vijijini hakukaliki, ni venye maisha imekuwa ngumu. So tukirudia Mwenyezi Mungu, sasa hii andiko litakuwa practical, itakalika vijijini, kutakalika na mijini itakalika, tukifuata sheria, kwa sababu tumeanzia if you fully obey all the commandment. Wewe endelea tu kupinga sheria. Your children and your crops will be blessed. Sikiza, hata chenye unapanda itabarikiwa. Utapanda na uvune. Sahi watu wanapanda hawavuni. Sahi watu wanapanda mbegu ya wanadamu, ama tuseme wanalalanisha, na unapata kuna watu hata hawazai. Mnalalanisha na bibi yako for 1 year, hamna mtoto, 2 years, 10 years, 20 years, hakuna kitu inakuja, kwa sababu tuko under curse. Na ndo tunaitana, tunaambia watu turudie Mwenyezi Mungu. Kusikue ati na boma haina mtoto, kusikue ati na boma unapanda na hakuna kitu mnavuna. Kwani hiyo kurudia Mwenyezi Mungu ni faida kwangu ama ni faida kwako? Sikiza, sikiza baraka zenye tunaambiwa. Hakufai kuwa na mtu barren ama mtu wazai kama tunafuata sheria za Mwenyezi Mungu. The offspring of your herds and flock will be blessed. Saa hii hata wanyama unapata ng'ombe, ujue tuko under curse. Ng'ombe saa hizi watu, in fact watu sasa wamevunja hata hiyo sheria ya ng'ombe na ng'ombe zionane. Saa hii tunapea ng'ombe AI, mbuzi at least ndo zinafanya kitu ya maana, ati zinazaana kikawaida kulingana na venye Mwenyezi Mungu aliziumba, lakini hizi zingine ni AI, AI. That's why saa hizi unapata kakondoo ama ndama ama kang'ombe kadogo kana kako 3 month, lakini afya imedhoofika. Unapata sasa kanaenda 5 month, unasikia imekufa. Kwa sababu nini? We are still under curse. Kazi ya kwanza, umepea ng'ombe yai na inafaa iende na dume, uipatie ndume ikiwa ng'ombe, si ati muipatie yai. Hiyo ni amri mmevunja ya Mwenyezi Mungu. Tumevunja hiyo amri ya Mwenyezi Mungu, na tuko hapa tukisema haleluya. Ng'ombe saa hizi zinakufa, kukufa tu. Kiangazi inakuja tu hivi inaua ng'ombe 100. Kama ulikuwa una depend kwa hizo ng'ombe, wewe unaongwa na stroke, wewe unaenda ukikufanga ama kiugonjwa kinakukujia, kwa sababu we are still under curse. Badala to receive blessing, tuna receive curse kwa sababu ya kukosa kusikia sheria za Mwenyezi Mungu. Tuende verse 5. Your fruit basket and your bread boards will be blessed. Verse 6. When you go and whatever you do, you will be blessed. Sasa tukifuata sheria tuko na assurity. Hata nikiamua na nimesema nitafuata sheria, kashamba tu ka 10 by 20 nipande sukuma, hizo sukuma niko na guarantee zitakuwa na zitanipea faida. Saa hii watu wanawekelea, watu wanapanda, hakuna kitu wanavuna. Watu wanafungua biashara, badala ya biashara ikue ama idevelop, hiyo biashara inakupea stroke, kwa sababu instead of making losses, instead of making profit, sorry, instead of making profit, that business it give you a lot of losses. Huh? Na juu ya kukosa kufuata sheria unapewa confusion, unaambiwa wewe endelea kuwekelea, kopa loan nini, unakopa loan ati uboost biashara, unaenda mwaka mzima loss, miaka 2 loss, na umekopa pesa za wenyewe. At long last biashara inachotwa, kenye ulikuwa umewekelea kama guarantee ya loan inakuja inachukuliwa. Stress zinaanza hapo, maugonjwa inaingilia hapo. Ni kukosa tu kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, na si ngumu, ni kiburi tuko nayo. Kiburi ndo tumejaza, na tukiondoa hiyo kiburi, tukubali Mwenyezi Mungu aturekebishe, si sisi turekebishe Mwenyezi Mungu, juu sisi hatukujiumba, Mwenyezi Mungu ndo alituumba. Dunia itapona. Lakini hata mkikataa, bora tu hii habari iwafikie, ndio siku ya hukumu usiseme hukusikia. Mabaki wenye watabaki watafuata sheria, watakuwa testimony ya kusema ni kweli hii dunia inaweza kalika bila dhambi. Hii dunia inaweza kalika kwa kufuata sheria. Hii dunia inaweza kalika na sheria za Mwenyezi Mungu. Juu sheria si za kukuhukumu, sheria ni za kukutengeneza ujue chenye unafanya ni dhambi, urekebike ama urekebishe mambo yako. Lakini kuna mjinga anasema hapo Paul, ati sheria ndio ilikuja kunionyesha dhambi zangu. Kama si sheria singekuwa najua ati ninafanya dhambi. Sheria zilikuja kutenganisha watu wa Mwenyezi Mungu na hao wengine wanafuata. Sisi wote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini his own possession, ama tutasema aje na Kiswahili, watu ambao Mwenyezi Mungu amewatenga wakuwe wake, aliwapea sheria, na sheria ndo zilikuwa zinaleta utofauti ya wana wa Mungu na kuna jina nilikuwa nataka kutafuta lakini kama inapotea. Najaribu kuwamaanisha aje, sheria ndo zinatutenga na watu wengine ambao hawana sheria, kwa sababu wao wanaweza fanya kila kitu yenye wanafikiria. Lakini ukiwa kwa sheria za Mungu, juu umekubali kutumikia Mwenyezi Mungu, si kila kitu unaweza fanya, kwa sababu you are not alone, you are under God law. Na God law inakuambia ni fuata sheria zote, na ukifuata sheria zote utabarikiwa. Lakini sasa tumekataa sheria, ona mashida zenye imeingia. The Lord will conquer your enemies when they attack you. They will attack you from one direction, but they will scatter, but they will be scattered from you in seven directions. Na mapasta muache ujinga. Hii verse na mnapenda sana kutumia kuambia washirika wenu na mnawaambia uongo. Mbona muambie hii verse na mbona muanzie pale juu muambie penye Mwenyezi Mungu anataka?
Sasa hapo ndo mnasemanga ati your enemies atakuja na one direction but he will be scattered in seven ways. Ha, nasikia wewe jinga ama tugege twa kanisa tunasema amen. Amen. Na unasema amen aje na ufuati sheria? Tuache kukejeli Mwenyezi Mungu, my dear brothers and sisters. Na sijakuja hapa kuhubiri, mimi nasemanga mimi si mhubiri. Na kama uko na swali unaweza tuma hapo kwa comment section. Kama kuna mambo yangu naongezea hapa, unaweza sema ni gani nimeongezea. Pastor, tuache kudanganyana. Tukubali tukufuata sheria zake Mwenyezi Mungu. Tufunze ukweli. Lakini juu mnajua mkifunza ukweli hata hizo matumbo zenyu zita reduce. Mtafunza aje na mmeenda hapo juu ya tumbo zenyu na watoto wenyu? Nyinyi ni kama tu politician, you are nothing else. Kwa makanisa mmeenda juu ya tumbo zenyu, na siogopi nikisema hivyo. Kwa sababu hamuendi kufunza neno lake Mwenyezi Mungu. Kama ufunzi neno lake Mwenyezi Mungu, si umeenda hapo juu ya tumbo zako ama tumbo zenyu na watoto wenyu? No wonder unapata mshirika analala njaa ndio wapelekee pastor sadaka. Hiyo ni ushenzi na ujinga ya hali ya juu. Tuamke na tutumie akili. Hata we pastor una receive hiyo pesa. Si Yesu alikataza wenye walikuwa wanatoza fungu la 10 hadi kwa mimea kama terere zenye zinamea tu naturally. Ati wewe ukikuwa na hizo lazima uende utoe fungu la 10. Si hapo ni kama mtu ameenda kazi ya mjengo, hakuna pesa zingine yako nazo na hii economy na unafikia tithe yake. Si wewe na shetani mko na utofauti gani? Ama mko na utofauti gani? Kama ufunzi sheria za Mwenyezi Mungu na sheria ndo zinaleta uponaji, si wewe ni shetani? Wewe ndio wa kumaliza, unamaliza binadamu wenzako. Ukiambia watu wanaenda mbinguni. Nani alisema mbinguni ni kwa wanadamu? Mbinguni ni kwa Mungu. Hii dunia ni yetu. Na hii dunia tunafaa tufuate sheria zake Mwenyezi Mungu. Ndio ombi lenye Yesu alitufunza, mwana wa Mungu, may your kingdom come on this earth. Si ati kingdom itakuja iende mbinguni. Hapana, itakuja ikuwe inatawala hii dunia. Hii dunia ikose dhambi, hii dunia ikose mtu analala njaa, hii dunia ikose mtu anagonjeka. Lakini itakuja yote na itakamilika watu wakikubali kutii. The Lord will guarantee a blessing on everything you do, and you will fill storehouses with grain. The Lord your God will bless you in the land he is giving you. Sikiza, sikiza baraka. Ati sahi hata mimi nikiweka ka biashara hivyo naweka ki 50-50, ati kanaweza anguka ama kaamke, lakini tukifuata sheria itakuwa guarantee. Imeweka biashara hiyo ni guarantee tick, hiyo biashara itapik, hiyo biashara itaenea, hiyo biashara itanisaidia. Lakini saa hii unashindwa, nitaweka biashara tena ianguke kama ya jirani venye ilianguka, nitaweka hii kazi ianguke, ama nitalima kukauke kama venye kulikuwa kumekauka last year. We don't have guarantee. Na hii guarantee imeondolewa kwa sababu hatutaki kufuata sheria. Tunataka tu kufanya mambo yenye tunajitakia bila kuulizwa. Unataka ulale na bibi yenyewe bila kuulizwa. Unataka ufanye umalaya bila kuulizwa. Unataka uibe vitu za wenyewe ama mali ya watu au nyinyi wa politician bila kuulizwa, juu mko na pesa za kwenda kwa makoti. Unataka ujifanyie mambo tu bila kuulizwa. Hey. Lakini siku zenyu zinafaa nini? Siku zenyu za kuisha Zimewadia. Hamwezi tawala for long. Ni ile ukuwe moto ama ukuwe baridi, si ukuwe hapo katikati. As long as umesikia hii message, uamuzi ni wako. Ukubali ama ukose kukubali. Ukubali ama ukose kukubali, uamuzi ni wako. Njia ni mbili na hakuna mtu huwa anachagua kwenye itamtokeza. Wewe unaweza chagua njia ya uzuri ama uchague njia ya ubaya, lakini kwenye itakutokeza hauwezi chagua. So unaweza kubali ama ukatae. Sijakuja hapa tupigane, ni kukuambia ukubali ama ukatae. Juu ni kitabu na wasomea hapa. Na juu unaweza kimbia kwa huyo mkora anaitwa Paulo. Huyo Paulo hakutumwa. Acha niwaambie ukweli. Ni farasi ilimwangusha akakuwa na aibu. Akaenda akadanganya watu. Kwa sababu hakuna mtu alitumwa anaweza kuja kupinga Yesu venye alikuwa anasema. Hakuna mtu ametumwa anaweza kuja kupinga Mungu venye anasema. Hakuna, na haitaipatikana. Verse 9 nasema aje? If you obey the commands of the Lord your God and walk in his ways, the Lord will establish you as his holy people, as he so he will do. Verse 10, then all the nation of the world will see that you are people claimed by the Lord. They will stand in awe of you. So, Mwenyezi Mungu anasema aje? Tukikubali kumfuata na tukubali kufuata sheria zake, atatutenga kama watu watakatifu wake. Na hizi dunia zingine zitaona ni kweli hawa watu wamebarikiwa. Na hakuna mtu atajaribu kukuja kubishana na sisi kwa kila kitu. Hakuna vita inaweza zuka kwa mwenye amebarikiwa kwa kufuata sheria. Kwa sababu vita itazuka aje na Mungu amekuguarantee protection? Vita itazuka aje ama mtapigwa aje na Mungu amemguarantee everything? Like for example, saa hii tunajua ma superpowers nation juu wako na mali, wako na kila kitu yenye wanataka. Si that's why hata waguzikangi. Lakini hizi country kama Kenya na hizi country zingine zenye hazina pesa, ni 1 minute waatakiwe. Lakini country yoyote wanajiita ma superpowers wanaheshimika. Wanaheshimika juu ya nini? Kwa sababu wako na vitu ambazo wamejivunia wao wenyewe, sijui si baraka za Mwenyezi Mungu. Wako na hizo vitu, that's why they are being respected. Kama Saudi wako na mafuta, that's why wanakuanga wamerespectiwa. Na hiyo ni natural ways za Mungu aliumba ikakuwa hivyo hii dunia. Na si kusema ati kwetu hatuna mafuta, tuko nayo, na sijui saba, sijui kama Kenya huwa inachimbua ya kujipaka ama ni ya kufanya nini. Juu hakuna venye inatusaidianga na mafuta bado inaenda juu. So kitu nilikuwa nataka kusema ni hii. Ukiwa umebarikiwa, hata tuache tuende, wacha tuache kwenda huko mbali. Kwa hiyo kijiji yenu kwenye unaishi, mtu mwenye ako na mali na ako na mbuzi, kondoo, ako na apartment, anakuanga ameheshimika sana. Na hao watu wengine wanamuheshimu kwa sababu ya nini? Ako na mali. Na hii ni agano Mwenyezi Mungu alikuwa amesema, tukifuata na tukikubali kufuata sheria kwa ukweli, tutakuwa tumebarikiwa hadi majirani wenye hawajui sheria, watakuwa na point hivyo, wanasema ile familia huwezi iguza, ile jamii huwezi iguza, hiyo nchi huwezi iguza, kwa sababu ni nchi imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hakuna deni mko nayo, mmebarikiwa. Hamuendi kuomba, mmebarikiwa.
Watoto wenu hawateseki, mmebarikiwa. Hakuna magonjwa kwa nchi yenu, mmebarikiwa. Sasa ni jamii gani inaweza kuja i point finger on you well you are blessed? No one. Hakuna, hakuna. No wonder Balaam alijaribu in Numbers 24, I think. Alijaribu kutusi ama kucurse the people of Israel. Akashindwa juu alikuwa kwa sheria ndani, lakini aliwatwistia tu kidogo hivyo, akawatoa nje ya sheria. Hawa watu walimalizwa 24,000, na si Balaam aliwamaliza, ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapigana na wewe kama hutaki sheria, kwa sababu wewe ni nani, binadamu mmoja kuliko hawa watu wote, unapinga sheria zake? Wewe ni nani kama binadamu? Uko na umuhimu gani kuliko neno lake? Na neno lake amesema litaishi kama venye ataishi, na hiyo neno lake ndio hamtaki kufuata. Tukiwaambia mnasema sijui sheria ziliisha. Ziliisha, nani alikuambia ziliisha? Kama ziliisha, Mungu mwenyewe ndo angekuja, juu yeye ndo alipeana pale Sinai, angejileta yeye mwenyewe aseme hiyo maneno nilikuwa nimesema imeisha. Lakini si mjinga fulani akuja awaambie sheria ziliisha na mkubali huyo mjinga. Yesu alisema, I have come with my father authority, ama my father's name. Na excuse me, atakuja, amekuja na authority yake ya baba yake, lakini hamkumsikiza. Lakini kunaye atakuja na mambo yake mwenyewe, ndio amefuatwa na dini zote, kutoka Islamu, kutoka Kristo, culture zenye mnafanya, amefuatwa na dini zote. Naona maisha iko hivi venye iko. Verse 10. Verse 11, sorry. The Lord will give you prosperity in the land he showed to your ancestors, and to give you blessing you with many children, numerous livestock, and abundant crops. The Lord will send rain at the proper time from his rich treasury in heaven, and will bless you, and will bless all the work you do. You will lend to many nations, but you will never need to borrow from them. Hey, yeah. Kidogo tu. Sikiza venye Mwenyezi Mungu anatuambilia. Na uko hapo ukipinga sheria. Na sheria ndo ziko na baraka ama ziko na kazi. Ati chenye tutakuwa tunafanya kitakuwa kimebarikiwa. Mali tutajipatia ama tutapata shamba itabarikiwa. Na watoto wetu watakuwa wengi. Na mifugo yetu itakuwa mingi. Na ukulima wetu utakuwa, yani ukilima ama ukifanya ukulima, huyo ukulima utabarikiwa kwa kufanya huyo ukulima ama hiyo ukulima, sijui Kiswahili vizuri. So kenye namaanisha ni nini? Yaani kila kitu tu yenye umesema utafanya, hata kama ni kufungua ka kiosk utabarikiwa. Ufungue kasoko utabarikiwa. Ufungue duka utabarikiwa. Lakini ni ukifuata sheria. Tusisahau hapo. Inaendelea inasema aje? Mvua itakuwa inanyesha kwa wakati. Saa hii mvua inanyeshanga kwa wakati? Hakuna. Unajua mimi nikiwa mdogo, sijui hapo from 5 to 10 years, 11, mvua ilikuwa inanyesha kwa wakati. Kwa sababu kulikuwa na mvua ya kutoka March, yani na kuna mvua ilikuwa inanyesha kutoka mwezi wa 10 na ukiwa na mwezi wa 10 date 15 inaenda hivyo hadi December. Kuna ile ilikuwa inatoka March, April, May, lakini saa hizi mvua ita inanyesha February. Hamuoni kama tuko under curse?
Hamuoni kama tuko under curse? Saizi watu wamejaza maloan from Tala, sijui Hustler Fund, mko na madeni. Ukienda kwa bank ni madeni, kwa hizo chama za vijiji ni madeni. Hamuoni kama tuko under curse, my dear brothers and sisters? Si tufuate sheria, Mungu atubariki kwa sababu neno lake ameliheshimu kuliko kitu yoyote. Kenya imejaza madeni na tumeambiwa tukifuata sheria tutabarikiwa na hakuna deni tutakuwa nayo watu wengine. Lakini tulikataa, tukaanza kusema Ruto Ruto, na wakati aliingia mkasema si uchawi ni maombi. Hata mimi nilikuwa hapo nikiimba hiyo wimbo, lakini after nimerealize Mwenyezi Mungu kuna kitu alikuwa anataka kufanyia nchi ya Kenya, hakuna politician anaweza support juu hao watu wameenda hapo kwa tumbo zao. Hakuna pastor anaweza support juu wako hapo kwa tumbo zao, hawafunzi ukweli. Na kama wanafunza ukweli, nchi ya Kenya ingekuwa imebarikiwa sana saa hii, kwa sababu we are delaying the kingdom of God ikuwe imeshuka Kenya, ndio hawa mataifa wengine wajue ni kweli Kenya imebarikiwa, wakuje kama wamegeuka tu bila kupinga. Na Kenya watu watauliwa, Kenya watu watauawa, wenye wanaendelea kupinga sheria mtakufa. Haya, sheria ndio zinakuambia utaishi ama utakufa. Verse 13, if you listen to this command of the Lord your God that I am giving you today, and if you carefully obey them, the Lord will make you head, not the tail, and you will always be top and never at the bottom. You must not turn away from any of the commands I'm giving you today, nor fall after other gods and worship them. Kiasi tu. Sasa ona venye tumejiwekea mambo. Saa hii tumeambiwa tukifuata sheria bila kuchagua yenye utafuata, nifuate sheria zote, Mungu atatubariki, tutakuwa vichwa si mkia. Na anatuonya tusifuate miungu zingine tuiabudu. Saa hii watu wanaabudu Yesu kama Mungu, na Yesu si Mungu. Yesu ni neno la Mungu, na Yesu tena si binadamu ati tena umnyime heshima. Yesu ni unafaa umtii neno, unafaa utii neno, lakini unafaa uabudu mwenye neno. Mwenye neno ni Mungu, neno ni Yesu, mwana wa Mungu. So saa hii watu wamejiekelea, wanasema Yesu ni Mungu, na Yesu anasema mimi sijakuja kutafuta, I don't receive approval ama I don't receive any glory from human being. Na uko hapo sasa ukisema hakuna mwingine wa kuabudiwa kama si Yesu. Ni nyimbo tu zimetungwa za kukejeli Mwenyezi Mungu, na wanda dunia iko hivi venye iko. Na ukisoma from verse 14 utaenda 15 unaweza jisomea, those are curses. Na usome curse moja then unaanza kumeditate. Anza kuangalia venye society iko, angalia venye watu wamefanya, ndio utajua, ndio utafunguka hapa, ujue ni kweli tumekosea Mwenyezi Mungu, na ujue ya kwamba tunafaa turejee kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatubariki. Usikuwe na haraka, soma tu polepole polepole, uone hizo curses hadi za confusion. Sasa hii watu wametupiwa confusion, sijui inakuanga Deuteronomy 28 verse 20. Curses, confusion and frustration. Everyone now is frustrated. Huh? Maandamano inakuja, ufungui biashara, unakuwa frustrated. Hao wenye wanafanya maandamano, hakuna kazi ingine wako nayo, those are confusion. Hao wenye wanafanyisha maandamano, they are under curses. That's why they wanafanya hizo vitu zote.
Kwa sababu tumekosa kufuata sheria zake Mwenyezi Mungu. Hebu enda usome Deuteronomy 28 bila haraka. Ukirelate na society venye iko, ukirelate na venye mambo iko, utajua ni kweli tumekosea Mwenyezi Mungu na tunafaa turejee mbele zake Mwenyezi Mungu kwa toba, total repentance. Unachukia yenye ulikuwa unafanya awali na unakuja unaanza kufanya mambo yenye inafaa. Na ni kuchukia na unaacha, si kuchukia na bado unaendelea kufanya. Hapana. Kwanza uache dhambi zako na uanze kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu, na tutakuwa tumebarikiwa, hakutakuwa na kuteseka. Tukikuwa wakamilifu kwa kufuata sheria, tutakuwa tunauliza Mwenyezi Mungu, ulisema neno lako umelipea kipaumbele kuliko kila kitu. Ulisema kwa Deuteronomy 28 ati tukikufuata utatufanyia hivi na hivi na hivi. Mungu si binadamu adanganyane. So tukifuata hivyo tunaweza uliza Mwenyezi Mungu swali na anaweza tujibu, na atatujibu kwa maandiko yake. Yes, niliwaambia hivi watoto wangu na nimeona mumekubali kunirudia ama mumekubali kufuata sheria zangu. So venye nilikuwa nimesema mkifuata, hizo ni baraka. Na nawaambia hakuna kitu mzuri kama baraka za Mwenyezi Mungu, juu haziishi. Lakini baraka za wanadamu zinaisha tu. Za Mwenyezi Mungu haziishi. You will enjoy generation to generation. Shalom shalom, mbarikiwe mkitii. Patane wakati mwingine na topic nyingine. So nilikuwa tu nataka tuangalie Deuteronomy 28. Unaweza enda mjiangalilie, soma tu bila haraka. Biblia ni yako, muda ni wako, na utaona siri mingi sana hapo. Utaona ni kweli tumechukiza Mwenyezi Mungu. Mbaki na amani yenye inatoka kwa Mwenyezi Mungu mkikubali kutii. Shalom shalom.